Mama mzazi wa Simba Diamond Platnumz, Mama Dangote Bi Sandra amejikuta kwenye wakati mgumu sana na mafanzi baada ya kudai mjukuu wake Tiffah anafanana na NJ sana, kitu ambayo sijajua kwa nini mafanzi wameipokea kwa namna ya kitofauti kiasi hiki, na wamemporomoshea maneno ya hapa na pale wakimwambia anataka watoto wengine wajisikie vibaya na kuna kitu anafanya kumkomoa mtu fulani, lakini pia ukweli anaujua kwamba NJ hafanani na Tiffah, bali Tiffah anafanana na Nillan na sio the other way around. Of course watu wameporomosha maneno mengi sana kwa sababu tu wamekerwa na kile ambacho amekisema Mama Dangote, wakimpa za uso kwa lugha tofauti tofauti, Kiingereza, Kiswahili, Kichina, Kijapani, yani kila lugha imetumika kuhakikisha wanamfikishia ujumbe Mama Dangote. Hili limetokea baada ya Mama Dangote kushare picha ya Tiffah akaiambatanisha na caption akisema, we dada umeshindikana Latifa. Hapo sasa sura imetoka kama ya Tom kaka mdogo Naseeb Junior. Anasema kwenye hiyo picha akimtizama Tiffah anamuona Naseeb Junior na anafurahia sana kuona hicho ambacho anakiona. Of course mashabiki wengi sana hapo kwa social media hawajapenda kauli ya Mama Dangote na wameitafasiri vibaya sana, so wakamporomoshia maneno ya kutosha sana, wakimpa za uso hapa na pale, na vitu vimekuwa vingi sana. Na kama mnavyomjua Mama Dangote sio mtu ambaye anajali opinion za waja kwenye mitandao ya kijamii, na rather amekuwa akiangalia zaidi kile kitu roho yake inapendelea. So nakusomea baadhi ya comment, lakini pia hata wewe unaruhusiwa kutoa comment yako. Huyu ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini nakutafasiria moja kwa moja. Huyu amesema, acha kabisa ujinga wako. Huyu Tiffah anafanana zaidi na kaka yake Nillan na wala sio Naseeb Junior. Wewe ni bibi wa aina gani? Kila mara umekuwa ukidanganya watu na kuwadanganya, kujidanganya mwenyewe ukiwa unawafanya wajukuu wajigawe, lakini pia unasahau kwamba wote ni wajukuu zako na unapaswa kuwafanya wawe na umoja, wapendane na uwe na wakati mzuri na wajukuu zako wote, lakini wewe umekuwa ukiwabagua sana wajukuu zako. Unanifanya na kosa la kuongea. Bibi wa aina gani wewe? Huyo anampa za uso Mama Dangote akisema haelewi karakta ya bibi huyu kwa sababu yeye ndiyo sababu wajukuu zake wanapeana makrasi hivi, wanatengana, wanakatana, wanakubaliana nusunusu, na hii inaendelea kuwaafekti kadri siku zinavyokwenda, wanazidi kukua, wanakuwa bila kupendana, kuthaminiana, kwa sababu tayari watu wazima wamewapa hayo madaraja. Kuna huyo anasema Tiffah anaonekana zaidi kama kaka yake Nillan na kama baba yake, wala sio kama mtu yeyote mwingine. Kuna mwingine anasema nafikiria tu watoto wanakuwa wakijua bibi yao aliwathamini baadhi ya wajukuu wakati wengine aliwabagua. Huyo anafikiria vile ambavyo wajukuu wengine kama akina mtoto wa Hamisa Mobetto, kina Dylan, akina Nillan. Of course Nillan anapendwa lakini sio kihivyo. Mostly hapa wanamzungumzia Dylan ambaye anatengwa zaidi kwa sababu hata kuzungumziwa tu Bibi Sandra huwa hataki kabisa. Of course kuna mwingine amesema sio kama unavyosema Mama Dangote hata kidogo. Tiffah hafanani na Naseeb Junior, lakini anafanana kabisa na kaka yake NJ. Anafanana na kaka yake Nillan, sio NJ. So huyu anasema anafanana na Nillan na wala sio NJ, na asijaribu kujifariji kwa hivyo ambavyo anasema. Of course wengi wanatoa comment wakiamini kwamba ni kwa sababu tu Mama Dangote anampenda sana Tiffah na Naseeb Junior na ndio maana anaforce wafanane, na kuna muda labda anawishi hata wangekuwa wa mama mmoja na ndo wangekuwa wajukuu zake pekee, kwa sababu ndo wajukuu pekee ambao amekuwa akiwapa airtime zaidi, huku wengine akiwabagua fulani. Na bora hata ya Nillan kwa sababu ya uwepo wa dada yake.
kidogo unamsaidia hata yeye kupata airtime kwenye familia ya Mama Dangote. Lakini Dylan ambaye amezaliwa peke yake huko kwa upande wa baba yake anapata tabu sana, kwa sababu recognition yake imekuwa ndogo sana kwenye vitu vingi, anabaguliwa na imekuwa ikipelekea watu wazungumze vitu vingi sana ambavyo mwanzo vilikuwa vikimuumiza sana Hamisa Mobetto, na ilifika mpaka time akaona asimuinvolve kabisa mtoto wake na kumweka kwenye mitandao, na mostly amechagua kujiweka yeye zaidi kwenye mitandao na watoto wake haposti, kwa sababu hataki watoto wake wapitie maumivu ya insult ambazo yeye alizipitia kutokana tu na maisha ambayo aliyaishi kama star. Na kuna muda watu wanamisi kumuona Dylan, wanaanza kumsumbua Hamisa, lakini Hamisa mwenyewe alishakili kabisa hatokaa akawaposti posti watoto wake mitandaoni, na atawaposti when only kama kuna kitu muhimu cha wao kuwa posted, otherwise hafanyi hivyo na anawaacha waja waongee tu wanavyoongea, kwa sababu kusema yeye kazoea na haoni ajabu. Na licha ya watu kumsakama Mama Dangote kwa comment section kwa maneno ya kumcrush na kauli yake, hajaonekana kujali kabisa, ameendelea kuwa busy na issue zake na akizidi kutilia mkazo NJ na Tiffah wanafanana sana na sio the other way around kama ambavyo watu wameendelea kuforce iwe kwa social media. Una lipi la kumwambia Mama Dangote kwenye haya ambayo ameyafunguka kwamba Naseeb Junior na Tiffah copy and paste? Ni kweli ama la? Ama anajifariji Mama Dangote kwa sababu ya mahaba mazito alokuwa nayo baina ya Tiffah na Naseeb Junior? Utanambia maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nakuhakikishia kabisa lazima nipitie hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili. Of course pia natumia fursa hii ambayo umenipatia wewe kukusihi na kukumbusha, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu kabisa kwa uwazi utakapofanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu kwa muda huu mie sidhani kama kuna jambo lingine ambalo napaswa kushare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.